Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Uhuru Media Online, karibu tena katika dawati letu la habari, tuendelee kufahamishana taarifa mbalimbali. Mezani tuna taarifa ya kusikitisha, ikiwa ni askari wa jeshi la polisi mwenye namba G.5476 DC mkwaju CPL Madushi Mgohota Ng'wala wa wilaya ya Liwale mkoani Lindi kufanya tukio la kikatili, tukio la ubakaji. Ni taarifa ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nasi tukaona tuiguse taarifa hii. Ni tukio la kusikitisha, tukio linalopaswa kukemewa katika jamii zetu za Kitanzania. Taarifa hii imepostiwa na Malisa GJ kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia taarifa hii imepostiwa na watu mbalimbali wakiposti taarifa hii na kukemea vikali tukio hili ambalo limefanywa na askari wa jeshi la polisi. Malisa ameandika baada ya kuposti picha ya askari huyo. Kaka habari, pichani ni askari wa jeshi la polisi mwenye namba G.5476 DC mkwaju CPL Madushi Mgohota Ng'wala wa wilaya ya Liwale mkoani Lindi. Anatuhumiwa kufanya tukio la kikatili la kumbaka mtoto wa darasa la 6, kwenye mabano jina linahifadhiwa kwa ajili ya usalama wake. Tukio limetokea juzi tarehe 18 jioni, ambapo askari huyo alimfungia mtoto huyo chumbani kwake na kutekeleza tukio hilo la kinyama. Baada ya kukamilisha nia yake ovu, alimfukuza, lakini alishindwa kutembea kutokana na majeraha aliyosababishiwa sehemu za siri. Askari huyo alimpiga kwa mikanda na kumlazimisha kutoka. Baada ya kelele nyingi za uchungu, wasamaria wema walifika na kumsaidia binti huyo kumpeleka polisi kupata PF3 na kumpeleka hospitali ya wilaya ya Liwale kwa matibabu. Ripoti ya daktari inaonyesha binti amejeruhiwa vibaya na hadi sasa amelazwa hospitalini hapo akiendelea na matibabu. Lakini mtuhumiwa hadi sasa hajakamatwa. Polisi wanadai ametoroka. Hata hivyo, inadaiwa baadhi ya askari ambao ni marafiki zake walimfuata mama wa mtoto na kumpatia kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania ili amtoroshe binti yake hospitalini kupoteza ushahidi. Mama alikubali, lakini uongozi wa hospitali ulipata taarifa na kuongeza ulinzi. Mpaka sasa mtoto bado yupo hospitali ya wilaya Liwale. Tunaomba utusaidie kupaza sauti ili haki ya mtoto ipatikane, maana wazazi wake wanataka kurubunika sababu ya umaskini. Marisa ameandika MyTech. Nimewasiliana na hospitali ya wilaya ya Liwale, wamethibitisha tukio hili ni la kweli. Naomba mama yangu Gwajima umsaidie huyu binti kupata haki yake. Mheshimiwa DC Liwale Mlinga Goodluck, je, unazo taarifa za tukio hili? Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tafadhali hakikisha huyu askari anakamatwa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, IGP Wambura akawatagi na polisi Tanzania. Alikuwa ni Malisa GJ akiposti taarifa hiyo ya tukio la kikatili ambalo limefanywa na askari wa jeshi la polisi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba taarifa hii tayari imefika katika mamlaka husika. Kinachosubiriwa ni kuona nini ambacho kitafanyika. Tunafahamu Marisa mara nyingi amekuwa akitoa taarifa za matukio kama haya, lakini baada ya kutekelezeka au kuchukuliwa hatua amekuwa akija kujibu au kutoa majibu ya nini ambacho kimefanyika. Kupitia posti hii ya Malisa, waziri mwenye dhamana Gwajima ameweza kujibu baadhi ya komenti za Watanzania katika posti hii.
Huyu wa kwanza aliposti na kuandika komenti kwenye posti hii ya Malisa: tunaye mama yetu Gwajima, waziri mwenye kufuatilia haya mambo bila kuchoka, tumpe muda, hili limefika. Na waziri akamjibu hapa, shukrani kwa ushirikiano kwenye habari hii, nimesoma, nimewasiliana na vyombo kwa ajili ya ufuatiliaji na hatua stahiki, ukatili haukubaliki. Lakini pia mwingine alimtagi hapa Waziri Gwajima, naye pia akamjibu hivyo hivyo kwamba shukrani kwa ushirikiano kwenye habari hii, nimesoma, nimewasiliana na vyombo kwa ajili ya ufuatiliaji na hatua stahiki, ukatili haukubaliki. Hivyo taarifa imemfikia waziri mwenye dhamana. Lakini maoni ya Watanzania wengine, huyu anasema huyo mama aliyepokea pesa naye ajumuishwe humo humo. Lakini pia huyu mwingine anasema miaka 6, kwani alitaka kugundua nini? Kama alitaka joto, joto si angeenda Kibo. Lakini pia huyu mwingine anasema huyu akikamatwa kwanza na yeye alawitiwa kwa siku kama 7 hivi mfululu, kisha ndo taratibu zingine ziendelee, shenzi kabisa. Lakini pia huyu mwingine anasema aisee, mzazi unafikiria kutuliza njaa za masaa kwa kupoteza haki ya mtoto huku akiwa katika matibabu. Lakini pia mwingine anasema huyo askari amekwisha, taarifa ikishafika kwenye ukurasa huu imeenda, hii imeenda. Lakini pia mwingine anasema ila kuna watu akili zao zitakuwa zimefungwa kwenye foili, miaka 6 unapata nini? Au maelekezo ya kishirikina? Na kama ni hivyo, kwa laana hiyo utaishije hata ukipata unachokitafuta? Mwingine anasema amekosa wanawake walivyo wengi hivyo, kweli anaenda kutenda unyama kwa katoto kadogo hivyo. Mungu amlipe mara 7 ya ukatili aliyofanya. Lakini pia Yeriko Nyerere aliweza kukomenti pia kwenye posti hii, na waziri akamjibu hapa Yeriko Nyerere, shukrani kwa ushirikiano kwenye habari hii, nimesoma, nimewasiliana na vyombo kwa ajili ya ufuatiliaji na hatua stahiki, ukatili haukubaliki. Lakini pia komenti yake yeye mwenyewe waziri kwenye posti hii akimjibu Malisa, ameandika na kusema, Malisa, habari za asubuhi, naomba radhi kwa kuchanganya anwani za kujibu, maana nilikuwa najibu maeneo mengi. Nimepokea, nimefikisha taarifa hii mahali sahihi, inafanyiwa kazi. Mungu akubariki. Asante sana Tufyambe Frediki kwa kunishtua. Lakini pia mwingine hapa anasema hata huyu mzazi awekwe ndani hata wiki na kuelimishwa umuhimu wa mtoto wake tofauti na pesa. Hata angepewa milioni 10 bado angemkosea mtoto wake na kumpotezea haki yake. Malisa, Mungu akupe ulinzi wake kila nukta ya maisha yako hapa duniani. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini taarifa hii imekuwa ni taarifa ambayo imewasikitisha Watanzania wengi, askari wa jeshi la polisi kufanya tukio kama hili. Lakini taarifa imefika katika vyombo husika na inafanyiwa kazi. Tutawapa taarifa mrejesho nini ambacho kimefanyika. Je, askari huyu atakamatwa? Na akikamatwa atachukuliwa hatua gani? Endelea kukaa karibu nasi, lakini kwa matukio kama haya ni matukio ambayo hayapaswi kukaliwa kimya katika jamii zetu. Hivyo tunapaswa kuungana kama Watanzania na kukemea matukio ya kikatili kama haya. Tuachie maoni yako. Hii ni Uhuru Media Online.